Leo tumekutana tena kwa mara zingine. Mbele yetu tuko na dawa nzuri sana, dawa ya vidonda vya tumbo hii ambayo ndani yake ina mremela, inasaidia kweli kweli. Popote ulipo tupo, tutakuletea dawa hii, utapona insha Allah. Chukua mawasiliano yetu haya unayoyaona hapa mbele yako. Baada ya kuyasema hayo insha Allah, wajazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambamba na yote, tuchukue fursa hii kumshukuru tena Allah kwa mara nyingine tena, Allah ambaye ametukutanisha Ijumaa kama ya leo. Lakini sawa bin sawia, tunayo dawa ya figo mbele yako, dawa mujarrab sana ambayo dozi yake zinaenda kama tatu, pamoja na dawa ya moyo ambayo nazo ziko aina tatu, pamoja na dawa za kina baba ambazo zipo aina kama tatu. Inshallah kheri, ukizipata dawa hizi zitakusaidia, lakini pia tunazo dawa mbalimbali nyingi. Inshallah ukituona tutakusaidia kwa maradhi yako. Maradhi yoyote duniani unaumwa, tuone, inshallah tutakupa dawa yake. Na mwisho ni ofa tu ambayo iko ndani ya miezi mitatu kwa kupata vitandiko vya hadhara. Mtu akiwa anahitaji hadhara, wale wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumewapa fursa hiyo, tumewapa fursa hiyo watuone kwa namba zinazopita, inshallah watapata na wao jambo kama hili. Baada ya kuyasema hayo, hatuko na mengi sana, ila ikumbukwe tu tuko ndani ya busatu letu, na leo busatu nimeanza kuchelewa tayari saa 10:09. Leo busatu limekuwekea dawa za kina baba, dawa za figo, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za mashetani na dawa za mifupa, bila kusahau dawa inaitwa shajaratan yaqatin, dawa za sukari hizi. Kiazi pori hichi ni dawa mujarabu sana, ni dawa ambayo itakusaidia insha Allah. Tutafute kwa namba hizi ili upate dawa. Ukitafuta kwa namba hizi utapata dawa, lakini pia na visomo vinaendelea hapa, visomo vya ruqya, lakini na dua mbalimbali za usiku, na dua za kuchinja pia zipo, dua za nadhiri pia zipo, dua za ruqya pia zipo, na dua za mambo mbalimbali, kutawasal na mambo mbalimbali pia zinapatikana katika zawia yetu hii. Usirudi nyuma, usichelewe, njoo tukuombee Mungu, penginepo Allah akakufungulia, kwa sababu jambo hili tuna muda nalo sasa, na tunaona linawafaa watu, na we likufae, na we likufae. Na ni hayo mambo ya Ijumaa tu, lakini kuna mama mmoja natamani angekuwepo hapa wote tukasikia kwa media nyingi hizi. Leo alikuwa anambia ana ushuhuda mzito juu ya visomo tulivyomfanyia, na amenionyesha picha ambazo hazifai hata kutizama habari zake kubwa. Lakini mama kama yule nimemwambia hebu njoo kesho kwanza. Leo Ijumaa imeshachukua nafasi, njoo kesho. Alafu ukishakuja kesho tutajua nini kifanyike, nini kiendelee. Lakini ni mama ambaye alikuwa amesubiwa muda mrefu na majini. Nilimuuliza, hapa tiba kwetu ndo umeanza jana? Akanambia hapa mimi sijaanza kwako tiba jana, nimeanza muda mrefu, lakini kufika hapa ndo mara ya kwanza. Umefika muda mrefu vipi? Ambia nimeanza tiba hizi kwa kutizama online kisomo ulichokisomea kule. Kisomo kama kile kwa kweli nilitoa vitu vichafu kwa njia ya kutapika sana, manyama, mavijiti, mifupa, na amepiga picha yote. Akasema, ya Rabbi, huyu mtu simjui, nimesikiliza kisomo chake tu, lakini tara imefikia hapa, hebu ngoja niende nikamtembelee. Akaja jana na leo, na leo akaendelea kutapika vitu vibaya kabisa. Sasa akanambia, shekhe, nina mengi nitaka nifanyie ushuhuda. Nikamwambia inshallah, lakini njoo kwanza, kesho tutajua, alafu tutaangalia ushuhuda wako unafaa, tutatupia watu duniani ili watu wazidi kuwa na yakini.
Lakini kama haufai tutasikiliza sisi wenyewe tu insha Allahu taala. Na ni wengi wa sampuli hiyo. Bado umebakia wewe, na wewe njoo upate dua. Maombi ndo ibada. Tunakuita kwa sababu hii ni huduma, eh? Hii ni huduma hii. Na huduma kama hii tunaifikisha karibia online mbali mbali. Huduma kama hii tutaifikisha karibia kila television, kila redio, kila gazeti, alimradi ipate kutangaa na watu wataamali nayo. Lazima watu wasaidike na lazima watu tuwajuvishe tulipo. Yaani ukija hapa kwetu hamna maneno mengi, unapigwa dua tu. Navizungumza hapa tuna raia wa nje wengi kadhaa wa kadhaa ambao wameingia kwa kufuata taratibu. Wana passport zao, wana visa zao, wako mahotelini huko na hakijawaleta chochote kile, tiba tu, na amekuja katika zawia yetu hii. Tunamshukuru Allah kutupa taaluma hii. Na sijui ya Mungu, lakini tunahisi kama ndo tutafia kazi hii. Sijui uko mbeleni kwamba upepo utabadilishwa vipi na Allah, lakini hiyo ndo uhalisia. Sanjali nayo tunaonea haya wakati kwa sababu tutaka tuswali na tupate na chakula. Lakini leo masha Allah tulikuwa msikitini. Shabaha ya mazungumzo yetu ni heshima juu ya wazazi wawili, kwamba watu waheshimu wazazi wao, bali wawapende wazazi wao, wawaenzi wazazi wao. Na hapo hapo nitegee sikio. Tumezungumzia leo wazazi vile ambavyo Allah ametuwafikia. Inshallah wiki ijayo tutakuwa na mada tata kidogo. Tutakuwa tuna mada tata kidogo. Mada yenyewe tutarudi upande wa pili, wazazi waliotelekeza watoto wao. Watoto wengi wametelekezwa. Watoto wengi hawajui baba zao. Watoto wanakuwa kama mayatima. Wewe mzazi umejua kuzalisha tu na kutupa watoto. Watoto wa kike au wa mama, akimwacha mtoto wake akakimbilia mjini, huonekana huyu mama huyu, mama gani huyu mwanamke anatupa mtoto. Lakini upande wa baba, baba wengi hasa akiwa na mke zaidi ya mmoja, kuna watoto wanaowapenda na kuna watoto wasiowapenda. Kuna watoto wanaokumbatia na kuwapa mahaba, kuna watoto wengine hawana mahaba. Na unakuta kuna baadhi ya watoto hawajui hata baba zao kama ni baba zao. Wametelekeza watu wengi sana. Watoto wamezaliwa hawapati huduma. Watoto wako wanakuzwa na bibi yao, mambo ya shule wewe huna hata taarifa, hata kidaftari mtoto umuhudumii. Mara nyingine mtoto mchanga mpaka anaolewa mpaka anaoa hujai kuonana naye. Hili ni tatizo kubwa na ni roho mbaya tu, na roho mbaya haijengi. Kwa hiyo wewe unajiita kidume cha mbegu, lakini wewe mchafuzi wa mazingira wewe. Kazi yako kuzaa na kutelekeza watoto. Baya zaidi unakuta mtu mwingine anajinasibisha na ushehe. Ana watoto kama milioni. Mpaka saa nyingine anamtongoza mwanae maana hamjui, yake yeye kazi yake kuzaa na kuacha na kuondoka. Ushehe hau hivyo, Mtume hajafanya vitu kama hivyo. Hii nayo ni nukta muhimu tutaiongelea katika hotuba ijayo, lakini wakati huo huo yachukuliwe kama alivyoongelewa. Watu wa media nao wasituchonganishe na jamii vile vile. Sisi unajua hatunaga udako sisi. Sisi tukiongea tunaongea kuilenga jamii kwa pamoja. Lakini ukichonganyisha wengine akili zao ndogo, wanahisi wamesemwa wao. Wameelewa vizuri eh? Wanahisi wamesemwa wao. Na baadaye tunachafuliana hali ya hewa sasa. Nachafua upepo. Ndio mtu mwingine akili yake kisoda. Sawa eh? Ukiliongea jambo yeye anachukua. Na kuna watu, yani kuna mtu ana elimu kubwa akili ndogo. Mwingine ana akili kubwa elimu ndogo. Mwingine elimu kubwa akili kubwa. Mwingine elimu hamna akili hamna. Sawa, huu mtihani. Mwenye akili ya bishani. Umeelewa vizuri eh? Siku zote ukimwona chizi kafanya jambo na wewe usifanye, utakuwa chizi kama yeye. Kwa hiyo pia na watu wa media nao watakiwa wale dawa, walinganiwe, wafanye kazi yao wanaotakiwa kuifanya.
Wajiongeze, muhimu sana. Watu wa media nao wafanye kazi kwa uweledi, lakini sio kujiongeza, pia wamche Allah. Bora ukose viewers kuliko kupata fitna, kwa sababu anayeamsha fitna ni malunina, amelaaniwa vikali. Tumeelewana vizuri? Unapata faida gani watu wakigombana? Unachuma nini hasa? Utachuma kitu gani? Watu watasengenyana, utasababisha watu wengi watapata madhambi, ukurasa mkubwa kabisa. Kwa hiyo pia vile vile watu wa media nao, hasa zikiwa za kidini, hizo za kidunia ndo shwaini kabisa. Wao hawana halali wala hawana haramu, wanaingia ingia tu wanachokifanya. Usione maskhara kwamba heshima ni jambo dogo. Riba mbaya katika Uislamu kuvunja heshima ya mtu bure bure. Yaani ogopa jambo hili. Na watu wakitukanana usione hivi hawalali usingizi, kwa sababu mtu anaweza akachafuliwa, nyuma yake kuna watoto, kuna wake zake, kuna ndugu zake, kuna watu wanaompenda. Sasa umemchafua. Mara nyingine mtu asilale usingizi akakosa raha. Sema busara tu zile. Alafu kumbe sababu wewe kwa ujuzi ambao Allah amekupa, mjanja kupitia media vile vile anaomba Mungu ampeleke peponi, hasa akiwa na rekodi mambo ya dini ya kufikishe mbali. Usipende kuchafua hali ya hewa. Utakuta media hasa wakiona habari ya kuradiana ndo wanaipenda kuliko maelezo. Wewe unashadidia watu wanatukanana, ndo unaichia habari kama ile. Na akili yako inakuambia kama nataka kuyaweka sawa, unaweka sawa kitu gani? Huwezi ukaweka sawa vitu vya namna kama hiyo. Kwa sababu katika jamii kitu kikizungumzwa, kuna wenye akili timamu, kuna walokuwa mbili kasorobo. Kwa hiyo kitu kikiongelewa anachukua vile anavyojisikia yeye mwenyewe, anawasilisha tu. Tumeelewana vizuri eh? Aha. Na. Bahati mbaya zipo, bahati mbaya zipo. Na siku zote ukifanya kitu kwa bahati mbaya, Sheikh Shafi anasema unataraja au vipi? Muungwana ni radhi, unaomba radhi pale ulipokosea. Jama, ilikuwa hivi lakini imekwenda hivi. Kwa hiyo hiyo mada itapelekwa. Sasa asitokee mtu kamwona mtu fulani, waziri fulani katelekeza watoto wake, ndo anaweka na yale maneno ya shekhe sasa pale. Baada ya kujenga tutaharibu. Baada ya kujenga tutaharibu. Kwa hiyo tusaidiane kujenga. Lakini pia hatulaumu, kwa sababu kazi yetu sisi ni kujenga. Tunatakiwa tumjenge mtu wa media na aliopokea vibaya wote tuwajenge, kwa sababu kazi yetu sisi ni kujenga. Wakati wenzetu wanahangaikia kujenga majumba, si tunajenga nyoyo ziwe nzuri. Sawa eh? Sasa kupitia jambo hili pia kwa upande wetu sisi kama wasemaji, ndo tushachagua maisha yetu ni maisha ya media. Tumefahamiana vizuri. Maisha yetu ni maisha ya media. Na hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Hata ukiwa dereva, kuna siku moja unaweza ukapata ajali mpaka usema mimi siendeshi tena gari. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Ila inapotokea changamoto, usikate tamaa, ujue ni alama ya mafanikio. Siku nyingine utaweka tahadhari, hapa nilienda visha vibaya, kumbe haitakiwi spidi namna kama hii, kumbe kuna emergency kama hizi. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo hata sisi ambao tupo kwenye media, tunapotukana, tunapokerwa, tunajua ni sehemu ya changamoto, hatuwezi kususa na tunatoa udhuru. Ila sisi tunachoangalia tupo sawa sawa. Kama tuko sawa sawa, basi hatuna wasiwasi, tunasimama sehemu yetu. Kwa hiyo maudhui ambayo wiki itakayokuja inshallah itakuwa ni maudhui tatanishi, kwa sababu ninaamini 70% wanaume wengi wametelekeza watoto, hasa akiachana na mkewe ndo kabisa ile hasira yake asaidii watoto na huwaombea balaa kabisa. Mtoto mpaka anamaliza darasa 7 hajui hata kidaftari kweli. Dhulma kubwa. Kwa hiyo wewe baba jina. Kwa hiyo kabla haijafikia wakati wa khutba, alotupa mtoto wake aanze kumshika mapema, asikutane nazo uso kwa uso. Maka hito mwacha mtu kasoro kutajwa jina tu. Darasa umesikia? Tumefahamiana vizuri eh? Watoto kutelekezwa hakuna hiyo habari. Sawa eh? Ili tuwe na maisha mazuri ya baadaye. Pamoja na kupiga kelele zote hizi, msisahau kununua dawa, sawa?
Dawa ndo uzima wa maisha, lakini si dawa tu, msisahau kuja kufanyiwa dua hapa. Dua zinaendelea kila siku bila kukosa, na matatizo tunayo na matatizo yataondoka. Sasa kuna dawa tiba, watu wa mashetani ndo tunawataka zaidi, ili tuwasuluhishe na mashetani waliowasibu dhiki na tabu. Lakini tangazo langu lile la zamani lile, vitandishi, na hapa nitoe mwongozo kwa sababu kuna media nyingi, ili pelekeni walijue. Hapa ni ofisini pamoja ni nyumbani, pana maktaba juu hapo. Hizi siku ambazo sio za Ijumaa, ukija ghafla utakutana na fomu pale. Kuna mzee mmoja aitwa Mzee Isa, acheki na raia huyo, sawa eh? Sehemu yoyote hakuna alwatani, kuna protocol. Umeshafahamu vizuri, na utaonekana kwamba we ni mtu uliosimama sawa sawa. Sasa ukija zile siku za kawaida utakuta utaambiwa kuna fomu hapa, ili uende uko juu ukamuone huyu bwana kuna fomu, kwa sababu ukija huko kuna foleni watu wengine na hakuna mjuano katika mambo ya dini. Sasa we ukija huna fomu utakaa sana, maana ukija tu kwamba tunajuana, ukipita watu wanaanza kunong'ona, kumbe hata huku kwa mashehe kuna ghushi bwana, sisi tumekaa tokea saa 2 mtu kaja kapita kibulaini tu. Chukua fomu na wewe uweke foleni pale, na fomu hiyo hutaambiwa bure, utachangia. Lakini mfano utaambiwa changia 5,000 fomu, lakini umekuja kuchukua mabusatu ya 600,000, umepoteza nini ndugu yangu? Unakosa nafuu ya 600,000 kwa ajili ya 5,000, inakuwaje? Unajinyima haki yako, shughuli yako inadorora. Lakini la pili, ikiwa hiyo hela ya fomu itakusumbua, tumetenga siku yetu ya Ijumaa tukutane wote. Yaani ukija hapa chini tu unatukuta. Tunakaa pamoja, tunakula ubwabwa pamoja, tunasali pamoja, tunafanya nasaha pamoja. Tukishamaliza kila mmoja asiwe na haraka tu, lazima asikilizwe kwa nafasi yake. Hapo tutamalizana, bwana, mimi nimefuata ile ofa iliyotajwa kwa Omar Muia kwa hadhara kule, kwa hiyo 1 2 3. Sawa eh? Tutamalizana siku ya Ijumaa katika wiki. Lakini la tatu hapo hapo, basi tunaomba takrima na nyinyi. Si tumeshafanya hiyo ikram, vile vifaa virudi kwa wakati ili mwingine aazime yake. Vifaa umekuja kuchukua, alafu mpaka tukutafute tena, na tukishakutafuta havirudi vyote. Sinia 10 zishapotea, mikeka 20 haijarudi. Huu si uaminifu. Sisi tuna mambo mengi, tuna makamera, tuna mataa, tuna masufuria, tuna masahani. Mkifanya vizuri, pengine shughuli utakuja kuazimwa na maspika na maamplifyer utaazimwa. Lakini hapa hapa kwa mikeka masinia ikiwa haiendi vizuri, tutaona hii ni hatari, tutapoteza zaidi. Lakini tukiongeza hapo hapo, usafiri juu yako, usafiri juu yako, njoo na bajaji yako, njoo na guta lako, njoo na keri na pick up. Ukishakuja tupe ile oda, tupe ile oda, nahitaji vitu kadhaa, sawa eh? Alafu ukishakuja hapa inshallah utapatiwa vitu hivyo. Ukishapatiwa vitu hivyo, na hivi vitu inshallah ni mwanzo. Ikiisha ile miezi yetu mitatu tuliosema, ofa imeisha. Sawa eh? Ofa imeisha. Mara nyingine ukihitaji utatuletea na sisi hizo pesa ili turudishe na sisi tuliotoa. Maana ni mamilioni yamenunua mikeka kama ile. Lakini hivi sasa kuonesha kwamba tunaziunga mkono hadhara za Maulidi, lazima tuunge mkono uwezeshaji. Kwa hiyo wewe andaa biriani yako tu na kualika watu, sahani na vitandishi itakuwa juu yetu insha Allah. Najua hapo utakuwa umetoa bajeti kama ya 600,000 700. Kwa Maulidi utakuwa umesolve sana. Lakini wenzio pia waambie katika kamati, waambie kwamba hii hela imepona. Sawa eh? Tumefahamiana vizuri. Mpaka hivi sasa tokea jana gari zinaongozana, zinachukua, zinarudisha, zinachukua, zinarudisha. Sawa eh? Na ukikuta wameazima siku zimefanana, pia usinune, atakayewahi ndo mjanja, ndo kadari Allah kampangia. Ukiwa umechelewa basi kama Sheikh Othman anaweza akasaidia hela, haya, kama hawezi basi ndo uwezo umeshaisha hapo. Tumefahamiana vizuri eh?
Kwa hiyo kwa ajili ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii tumetoa ofa kwa ajili ya hadhara tu, kwa ajili ya maulidi tu, lakini baada ya miezi mitatu hii tutaendelea na makodisho yetu alhamdulillah. Tunachokuomba usistukize hivyo, toa taarifa zako mapema, eh? Toa taarifa mapema ijulikane hadhara yako iko sehemu gani, halafu vifaa vipate kuletwa huko insha Allahu taala. Baada ya kuyasema haya, tunaye Sheikh Shafii, tunaye Chuma cha Mkuranga, tunaye Sheikh Ali, lakini wakati umesogea sana. Tunawatamani, lakini wakati wa Allah umesogea sana. Tuna mambo kadhaa hatujakula, hatujasali, itabidi tuswali. Tumeswali si mbali, lakini sijui hata kwa nini tumechelewa. Sijui hata kwa nini tumechelewa, lakini tumeswali hata si mbali, lakini hatujui kwa nini tumechelewa. Na leo kwa sababu hatukutembelewa na wageni wengi, basi hakuna neno, turidhike kwa haya, tupate chakula, tuswali, afu tukishasali tupateni chakula. Lakini pia tunazidi kusisitiza makameramani, hata ya maneno niliyosema haya hakuna nyongo iliyotibukwa, ni kujenga tu, ni kujenga tu, wala hayamjibu mtu hata mmoja, kwa sababu kuna watu hawazingatii wala hawafai kujibiwa. Sawa. Na wala hakuna kameramani hata mmoja aliosemwa, kwa sababu kuna watu hawafai kusemwa pia. Tumeelewana vizuri? Kama tunataka kusema tungesemana kwenye magrupu yetu ya kamera. Tumefahamiana vizuri? Tungesemana huko, lakini hatusemani, lazima tutiane moyo. Isipokuwa maneno yalivyo ni kama mkuki, pale unapochomokea na wewe umechomoka, yanakupiga za uso. Unasema walilenga shabaha zao, kumbe hujalengwa, umejilengesha mwenyewe. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo pia vile vile online tunazisifu, zinafanya vizuri sana, Mungu azibarikie na wanamcha Allah na walivyokuwa masharifu, hasa siku kama ya leo, hata usiwape hata shilingi wako tayari, mashallah. Subutu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullah.